Bila shaka ukisikia madini unapata picha ya mashimo marefu yaliyochimbwa kwa jasho la watu wenye nguvu ama mitambo kuvunja miamba kisha kuichakata ili kupata kitu hicho cha thamani. Kwa kijana Beni Kapela anayeitumikia serikali kama mkuu wa kitengo cha usimamizi wa taka na usafi wa mazingira halmashauri ya wilaya Maswa ni tofauti, kwani yeye madini anayaona ndani ya taka za kielektroniki ambazo wengi hutupa kama kitu kisicho na faida.
Kuna mambo ya pasi, kuna mambo ya friji, kuna mambo ya chaja. Hivi vyote hivi vikiwa vimekwisha muda wa matumizi ndio tunaita taka za electronic. Ndani ya hizo hizo taka za electronic kuna zile valuable metals, mfano wa gold ambayo ni dhahabu, lakini kuna silver, kuna cobalt, kuna platinum, kuna copper, kuna nickel. Zote hizi ni faida ambazo zimo ndani ya taka za electronics, na ukiangalia ni sehemu ambayo inaweza ikawa zinaweza zikatumika kwa ajili ya matumizi mengine, kwa ajili ya kutengeneza bidhaa mbadala. Taka za electronics zinaweza zikatumika tena upya kutengeneza nishati mbadala. Mfano kama speaker za zinazotumika kwenye miziki, transformer zake kama zikiungua zinaweza zikarejezwa upya. Kwa maana ipi? Kutakuwa kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kuwa na waya ambazo ni kopa, hata kama zimeungua zinaweza zikayeyushwa na kuchoma na ikatengenezwa mota. Mota ile ikawa na uwezo wa kusukuma moja kwa moja kutoka kwenye transformer zilizoungua na kuzitengeneza zikawa upya, na mwisho tukapata alternative current ambayo ni umeme. Zipo pati zingine, mfano tuchukulie kama chaja. Ndani ya chaja unaweza ukaimenya na ukapata kopa. Kwa hiyo ni kutafuta mashine ambazo zina uwezo wa kumenya na kupata kopa. Then kopa inayopatikana kwenye waya mkubwa mdogo, unaweza ukazichanganya zikakaa pamoja. Na hizi mashine zinaweza zikatengenezwa kwenye viwanda vya SIDO.
Ni ujuzi aliyoupata kupitia elimu yake ya chuo kikuu na mafunzo kazini aliyoyapata katika nchi tofauti ikiwemo India na Singapore.
Ile printer ndani nikiamua kuivunja vunja tunaita dismantling. Kwa hiyo mtu inaweza akatumia au kuanzisha kit center ambazo zinahusika na masuala ya dismantling, kuvunja vunja maana yake. Kwa hiyo mtu anaweza akafungua printer huyu, akafungua laptop huyu, akafungua kitu fulani, lakini mission yenu ni kwamba tunataka tupate leo copper, tunataka tupate steel zikae sehemu yake. Na kwa tafiti ambazo nimeweza kuzifanya, nimejaribu kutembelea maeneo ya Dar es Salaam ambapo nimeshuhudia watu wanauza kama bidhaa zinavyouzwa bidhaa zingine. Mtu anakwenda kukusanya kwenye nyumba za watu, anazinunua, lakini mwisho wa siku yeye anakuja kufungua warehouse ndogo tu na akaanza kuuza baadhi ya pati. Fursa ninayoitazama mimi ni kwamba huenda tunatakiwa tubadilishwe, hasa maafisa wasimamizi wa taka za electronics, tubadilishwe kuhusiana kuwa na mtazamo. Badala ya kufikiri kuwa na madampo, tufikiri kuwa na warehouse ambazo watu watapeleka hizo bidhaa ambazo zimekuwa outdated na zikafanywa recycle.
Vipo vitu ambavyo unaweza kuvipata kwa kufungua vifaa hivyo, lakini vipo vinavyohitaji teknolojia zaidi ili kuvipata kama madini ya dhahabu. Elimu hii imewafikia mafundi wa vifaa vya kielektroniki wilayani Maswa, na wao wameanza kukusanya taka hizo na kuzitunza tayari kwa kuzipeleka sokoni.
Kama kunasema kuna madini humo humo, na sisi kweli tunayaona haya. Je, tufanye nini? Sisi wenyewe tukakaa pamoja na kamati yetu, pamoja tuna kikundi, tuyakusanye, tuyachakate ili tupate hata kazi ya kutusaidia sisi kwamba tuyauze wapi na tutafutie soko.
Tumekusanya vifaa viko vingi mno, tena vingi sana. Tulikuwa tunategemea wakubwa angalau kwamba watupatie soko ili sisi tuuze yale mavitu yale mavizaga yale. Tunategemea na sisi tupate ile elimu kutoka kwa wakubwa, ili sasa na sisi tujaribu kujiboresha sisi wenyewe.
Ili kuhakikisha elimu hiyo inaishi hata yeye asipokuwepo, ameandika kitabu chenye jina Taka za Kielektroniki, Fursa Kiuchumi Tanzania, ambapo ndani yake yameelezwa mengi kuhusu namna unaweza kupata kipato kupitia taka hizo na kulinda mazingira dhidi ya sumu zilizopo kwenye taka hizo. Rehema Evance, Habari Weekend, Simiyu.